Sina shaka hofu na mashaka kwa mashabiki wa timu zote hizi mbili, naamini utakuwa umeshaanza kupata picha. Nazungumzia fainali ya Mapinduzi ambayo kwa kiasi kikubwa pia inachezwa. Hii ni Simba pamoja na Yanga ambako wanakutana kwa mara ya tatu katika fainali hizi za michuano ya Mapinduzi, ambako hii ni mara ya tatu na wameshakutana mara mbili huko nyuma, na mara ya mwisho kukutana ni miaka 10 hivi iliyopita. Na kwa kiasi kikubwa mara baada ya kukutana kwenye fainali hizo, mara zote Simba alifanikiwa kuibuka kidedea, lakini mara ya mwisho kukutana kwenye Mapinduzi ilikuwa ni kwenye nusu fainali, ilikuwa ni 2017 pasi na shaka, ambako Simba alifanikiwa kusonga mbele na kutinga fainali kwa hatua ya mikwaju ya penalti katika kipindi hicho. Wala hiyo haijawa stori kubwa. Stori kubwa kwa sasa ni kuhusiana na aina na idadi ya wachezaji wanaokosekana kwenye vikosi vyote viwili, na mahususi kabisa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, wakiwa ni wachezaji wa kikosi cha kwanza ambao mara zote hata kwenye dabi ya Dar es Salaam iliyopigwa kwenye uwanja wa Mkapa walikosekana. Lakini hii ni Zanzibar Mapinduzi tarehe ya 13. Jana ndo ilikuwa kilele cha siku ya Mapinduzi na ikiadhimishwa, lakini leo ndo siku ambako mchezo wenyewe unachezwa ikiwa ni fainali mara baada ya hatua zote kuweza kupita, kwa maana ya kile ambacho kimeweza kufanyika. Na hivyo sasa tunatazama baadhi ya wachezaji ambao wanakosekana na umuhimu wao katika role tofauti tofauti katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia tutatazama kuna kikosi cha Young Dar es Salaam Africans ambao wanakutana kwenye mchezo huu. Mara zote wamekuwa wakikutana miamba hawa, wala mchezo hauwi mrahisi hata kidogo. Hii imethibitishwa na mapambano mbalimbali ambao wamekutana, timu fulani ikionekana kwa mfano ikiwa ni Yanga ama ni Simba ikionekana dhaifu kwenye mchezo, lakini mwisho wa siku unaweza ukashangaa yakatokea matokeo ya ajabu kweli kweli. Lakini yote hayo hayasababishi kuweza kuondoa ama kutokuchezwa kwa mchezo huu. Ikumbukwe Simba wamefanikiwa kutinga hatua hiyo ya fainali mara baada ya kuweza kuondoa Namungo ya pale Lindi mara baada ya kuweza kuwafunga bao 2-1. Lakini hapo nyuma pia walishacheza mchezo mwingine dhidi ya Mtibwa wakafunga bao 2-0, na mchezo wao wa kwanza kwenye Mapinduzi ulikuwa ni dhidi ya Chipukizi, nao pia waliweza kuwafunga mabao 3-1, ambaye kinara wa mabao kwenye mashindano hayo ama michuano hiyo mpaka hivi sasa ni Miraj Athman mwenye mabao 4. Lakini pia itakumbukwa vizuri kwamba ni mchezaji ambaye amekuwa hapati sana nafasi kwenye ligi kuu, lakini amepata nafasi kwenye mashindano haya na mwisho wa siku ameweza kufanya vizuri zaidi. Wachezaji ambao wanatarajiwa kuweza kukosekana ni pamoja na Luis Jose Miquissone, Clatous Chama ambaye pia alipata mapumziko, licha ya kwamba kuna taarifa zingine nitakuja nazo hapa ambazo zimeweza kutolewa muda mfupi, lakini hii ndio taarifa ambayo nakujuza. Hawa wawili tayari. Aishi Salum Manula ambaye alikuwa na majukumu ya timu ya taifa ya Tanzania naye atakosekana kwenye mchezo huu wa fainali. John Raphael Bocco naye alikuwa na majukumu ya timu ya taifa licha ya kwamba pia alipata majeraha, na kocha Etienne Ndayiragije alithibitisha kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao yuko chini ya uangalizi wa madaktari, lakini imani yao kubwa ni kwamba atakuwa naye kwenye safari ya kuelekea kwenye michuano ya CHAN. Lakini mchezaji mwingine atakayekosekana ni Erasto Nyoni, mzee wa Gadugu, ambaye naye pia anakosekana kwa sababu ya majukumu ya timu ya taifa. Lakini mwingine ambaye anapatana pia na majukumu hayo ya timu ya taifa ni pamoja na Shomari Kapombe, fullback ya mpira. Lakini pia Rally Bwalya naye alipata mapumziko mara baada ya mchezo wa kimataifa dhidi ya FC Platinum na kutinga kwenye hatua ya makundi. Lakini pia Said Khamis Ndemla naye yuko kwenye majukumu ya timu ya taifa naye anakosekana. Ibrahim Ame pia naye anakosekana akiwa kwenye majukumu ya timu ya taifa, na Jonas Gerard Mkude ambaye pia jambo lake bado hatujapata maamuzi. Je, wamefikia wapi? Hayo ni moja kati ya majibu ambayo bado hatujakutana nayo ama hayajatolewa na uongozi wa Wekundu wa Msimbazi Simba, ambao walitujuza kwamba yanapitia kwenye kamati ya nidhamu na kuweza kuangalia namna gani pia kuweza kuliamua jambo hili na mwisho siku kuweza kupata majawabu ambayo yanaweza kuwa na tija kwa pande zote mbili, kwa mchezaji lakini pia kwa timu, kwa maana ya kama ni adhabu ambayo atapewa ama ni maamuzi gani atakayokuwa yamechukuliwa. Ni jambo ambalo sote kwa pamoja pia tunasubiri kuweza kuona ni lipi na yapi ambayo yatakuja ama atakuja nayo moja kwa moja. Lakini hayo ndo ambayo kwa kiasi kikubwa Tumeweza kuangalia kwa maana wachezaji wanakosekana. Kwa upande wa Yanga anakosekana Lamine Moro ambaye anadaiwa kwamba alipewa mapumziko na wachezaji wengine kadhaa ambao ni muhimu kwenye kikosi hicho. Ntibazonkiza naye hakuwepo kwenye mashindano hayo, naye anatarajiwa pia kukosekana kwenye mchezo huo. Lakini pia kuna wachezaji kadhaa ambao watakosekana akiwemo Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye pia alipata matatizo ya kufiwa na mke wake pamoja na mtoto wakati wa kujifungua. Anasema hiyo ndo ambayo pia hata kwenye timu ya taifa nadhani hakupata nafasi hiyo, na mwisho wa siku anakosekana pia kwenye nafasi hiyo. Amekuwa ni mhimili ama amekuwa ni mhimili pamoja na Lamine Moro kwenye eneo la ulinzi la Yanga. Lakini pia wako baadhi ya wachezaji wengine akiwemo Deus Kaseke ambaye alikuwa kwenye majukumu ya timu ya taifa, Ditram Nchimbi naye alikuwa kwenye majukumu ya timu ya taifa, na tumeshuhudia pia wakiweza kupambana na ndiye alikuwa msaada kwenye timu ya taifa kwa maana kwenye mashindano hayo mara baada ya kuweza kupiga cross moja ambayo Lianga alinata angani kwa sekunde kadhaa na kuiweka kambani na kusababisha mchezo unamalizika kwa bao 1-1. Lakini mwisho wa siku pia kukosekana kwa wachezaji hao hakujaathiri sana mchezo, kwa maana ya kocha Cedric Kaze anazungumza kuhusiana na uimara kikosi chake, lakini huku pia akiwa na wasiwasi na kukitaja kwamba licha ya kwamba kikosi chake hakiko vizuri sana, pia hana wasiwasi kuhusiana na mchezo huo na anachokitazamia ni mchezo mzuri kama alivyoeleza, na mwisho wa siku pia kuweza kuangalia ni kwa kiasi gani na nini ambacho kinaweza kuwa sehemu ya mchezo huo, kwa maana ya kipi kitakachochagiza mafanikio ya mchezo huo. Wameweza kucheza katika mashindano hayo wakiwa na wachezaji kadhaa, golini akisimama Farouk Shikalo katika michezo takriban nadhani yote ya Kombe la Mapinduzi, na mwisho wa siku pia aenda kufanya tamati nadhani, na anaweza akapewa tena dhamana hiyo ya kuweza kusimama kwenye milingoti miwili kuweza kuiamua ama kuweza kuamua fainali hiyo. Lakini yote kwa yote nadhani ni mchezo mzuri unaosubiriwa na pande zote mbili, ikiwemo mashabiki ndio wamekuwa na shauku kubwa zaidi kuhusiana na namna gani wanaelekea kwenye pambano hili, nini ambacho kinaenda kuamua mchezo huu, records tofauti tofauti ambazo zinaweza kuwa na nafasi. Ni dabi ya Kariakoo ama dabi ya Kariakoo ndani ya Mapinduzi Cup, Yanga dhidi ya Simba, ikiwa ndo moja kati ya vitu ambavyo vinasubiriwa kwa hamu kubwa zaidi kuweza kuona nani atakayeibuka na ufalme ama ushindi wa michuano hii ama kuweza kuibuka mbabe kwenye mashindano haya kwenye uwanja wa Amaan na mengine mbalimbali. Ziko ripoti tofauti tofauti ambazo zimekuwa zikitolewa pia kuhusiana na mchezo huu, lakini pia ama fainali hii. Lakini yote kwa yote tumekuwa tukishuhudia pia mabadiliko tofauti tofauti ya baadhi ya wachezaji. Kuna baadhi ya wachezaji kwa upande wa Simba ambao wamekuwa kwenye majaribio nao pia wamepata nafasi, cha kwamba zipo taarifa za awali kwamba Selemani Matola hajaridhishwa na namna ambavyo amedeliver na kuweza kuleta kile ambacho kwa kiasi kikubwa kimekuwa ni mbele yao. Lakini yote kwa yote nadhani ni moja kati ya mchezo ambao utakuwa na mvuto wa aina yake. Dabi haijawahi kuwa nyepesi, haijawahi kuwa ya kawaida. Kwa hivyo ni moja ya vitu ambavyo kila mmoja wetu naamini atakuwa na subiri na kuweza kuona ni kwa namna gani, nini kitakachoamua hatma hiyo, na mchezo huo pia utakuwa wa aina gani. Yote kwa yote naamini uko tayari pia kuweza kufuatilia. Tutakuwa nakuletea tathmini pia ya yote ambayo itakuwa inaendelea kuchukua nafasi kabla ya mchezo na baada ya mchezo pia, moja kwa moja kupitia hapa Dream Online TV. Cha kwako cha kuhakikisha ni kwamba hakikisha kwamba wewe una subscribe. Wachezaji ambao watakaoruhusiwa kucheza katika mchezo wa kesho ni wale ambao walisajiliwa kabla ya mashindano tu, lakini kamati ya mashindano pia ya Mapinduzi kwa maana ikieleza kile ambacho kinaweza kuchukua nafasi. Hii ni kamati ya mashindano kwa maana ya kamati ya mashindano ya Mapinduzi wakieleza kwamba wachezaji watakaoruhusiwa kucheza katika mchezo wa hii leo ni wale ambao waliosajiliwa kabla ya mashindano hayo. Hii ni taarifa ambayo imetolewa. Kwa hivyo kile ambacho kilikuwa kinaendelea kuhusu baadhi ya wachezaji ambao hawakuwa wameanza kwenye mashindano haya kuweza kusafiri na kuungana na wenzao, huenda ikawa ni taarifa ambayo kwa kiasi kikubwa isiwe rafiki, kwa maana isiwe na mashiko kwenye jambo hili. Lakini mara hizo mbili ambazo Simba wamekutana kwenye fainali za Mapinduzi, Simba akifanikiwa kuweza kuwa mfalme ni mara tatu hii, wakati wanakutana na Yanga ambayo imekuwa ni unbeaten kwenye ligi pamoja na kwenye mashindano haya. Je, hii Itakuwa ni nafasi ya Simba kuweza kuvunja uteja ama itakuwaje? Simba wenyewe wanasema kwa records zao hawafunguagi Januari, na kwenye Mapinduzi fainali mara zote wana amani kwamba ama wana imani kwamba wataenda kushinda. Unaweza ukaniandikia utabiri wako hapa kwenye maoni, nitayasoma pia, ama kwenye comment nitasoma yale ambayo utakuwa umekwisha kuyaandika. Na mwisho siku kumbuka, Simba wanacheza fainali hii na wanacheza dabi hii wakiwa hawapo na kocha mkuu Selemani Matola ndiye atakayesimamia jambo hili kama ambavyo alichukua majukumu hayo mwanzo kabisa wa Mapinduzi, wakati Sven Vandenbroeck akitangaza kuweza kukubaliana na Simba, tuseme hivyo, kukubaliana na Simba, na sasa ni kocha wa FAR Rabat ya Morocco. Na sasa tutaangalia ni mchezo wa nne kwa Selemani Matola kuweza kusimamia tena, ikiwa hii ni dabi ya kwanza kuweza kuisimamia kwa maana kwenye mchezo wa mwisho, kwa maana fainali, na kuweza kushuhudia kile kitakachochukua nafasi. Uko tayari kwa fainali hiyo? Endelea.